Mtazamaji wa Kaje TV, kama ulivyonifuatilia wakati unafanya mahojiano na wanufaika wa TASAF, sasa nimeona sio mbaya nikakutana na mratibu wao wa TASAF aweze kuelezea mawili machache ambayo anayo. Karibu sana. Shikamoo.
Marhaba, asante ndugu mtangazaji. Naitwa Feliciana Katemana, ni mratibu wa TASAF Manispaa ya Morogoro. Hapa tuko katika banda la manispaa. Karibuni, karibuni katika banda la manispaa ya Morogoro, na moja kwa moja tuko katika meza ya walengwa wa TASAF. Katika meza hii ya walengwa wa TASAF, kama mlivyoona shughuli mbalimbali, tuna walengwa kutokea kata ya ni Mwembe Songo ambao wao wanatengeneza mazuria. Tuna walengwa kutokea kata ya Uwanja wa Taifa wanatengeneza batiki, lakini pia wana upishi wa keki. Lakini tuna walengwa kutokea kata ya Mji Mkuu ambao wao wanauza matunda na biashara zingine ndogo ndogo. Sasa kama ambavyo mmeona katika swala zima la utengenezaji wa keki, pengine naomba niongelee zaidi katika utengenezaji wa keki.
Karibu sana.
Asante. Walengwa ulioona ni watengenezaji wa keki, wametokea katika kikundi cha Uwanja wa Taifa, lakini ufundi wa utengenezaji wa keki wameupata kutoka katika vikundi ambavyo tuliviwekeza. Manispaa ya Morogoro kupitia idara ya maendeleo ya jamii kipindi cha nyuma imeweza kuwezesha vikundi vya wajasiriamali katika kusindika vyakula mbalimbali ikiwa ni pamoja na utengenezaji wa keki. Tulipokuja sasa kwenye TASAF, tumeanza na kuwawilisha chini ya ufadhili wa TASAF, chini ya mpango wa serikali wa kuwezesha kaya maskini, tukawa tunawawilisha fedha. Baada ya kuwawilisha fedha kwa muda wa miaka 2 kupitia idara ya maendeleo ya jamii, tukaunda vikundi katika manispaa ya Morogoro. Tumeunda vikundi, vimepata mafunzo mbalimbali ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, ya kufanya biashara mbalimbali. Lakini kikundi hiki kikaomba kufundishwa masuala ya keki. Tukakumbuka kwa sababu manispaa iliwahi kuwezesha vikundi utengenezaji wa keki, kwa hiyo tuna rasilimali watu, vikundi vya siku nyingi. Tumemtafuta mwalimu anaitwa Mama Mwemba ambaye anapatikana kata ya Kionda Magorofani, tukampeleka katika kata ya Uwanja wa Taifa akawafundisha. Lakini tukasema ufundi huo usiishie tu katika mitaani, bali tuko hapa katika maonesho tunatengeneza keki hapa hapa na jiko letu. Walengwa wenyewe wanaifundisha jamii, wanafundisha wageni wetu wanaokuja kutembelea katika banda la manispaa namna ukitaka kutengeneza keki ni gharama gani, ni vitu mahitaji gani, utatumia gharama gani. Kwa hiyo toka siku ya tarehe 1 tumeshapata wageni wengi katika banda la manispaa na wameweza kujifunza mengi ikiwa ni pamoja na kutengeneza keki. Lakini pia tuna huduma ya NIDA. Tunaona kuna mashine ya NIDA hapa nyuma yangu. Ili wiki la kuanzia tarehe 29 tulikuwa tunafanya uandikishaji wa walengwa wa TASAF wote wawe wamekuwa na vitambulisho vya taifa. Tumezunguka kata zote za manispaa ya Morogoro. Tumemaliza. Baada ya kumaliza ikawa tumeungana sasa kwenye maonesho, tukaungana na watu wa NIDA kwamba kama kuna mlengo wa TASAF yeyote ambaye amebakia, labda tulikuta amesafiri wakati tunazunguka kwenye kata au alikuwa anaumwa, basi ili wiki la 8/8 apate kujiandikisha katika viwanja vya 8/8 hapa katika banda la manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo kama kuna walengwa wa TASAF wanaonisikia wa manispaa ya Morogoro huko waliko majumbani kwao, huduma ya uandikishaji wa vyeti vya taifa kwa kushirikiana TASAF manispaa ya Morogoro pamoja na NIDA tunawakaribisha sana. Ni bure, vyeti vya taifa vinatolewa bure, unajiandikisha bure. Karibuni.
Asante sana. Mimi swali langu, hawa watu ambao wako kwenye vikundi ambao ni wanufaika wa TASAF wanatakiwa tu wawe wanufaika wa TASAF au mtu yeyote anayeweza kuja huko akataka naye kujiunga kwenye kikundi cha TASAF?
Kwa upande wa vikundi vya TASAF tunalenga wale walengwa tu wa TASAF ndo tunawaunda katika vikundi vyao, lakini tunawatumia wataalamu wa manispaa ambao ni maafisa maendeleo ya jamii na tunawapa mchakato wa mafunzo, lakini vigezo, sifa, lazima awe mlengwa wa TASAF na kikundi kinatakiwa kiwe na watu 10 mwisho 15.
Kwa ajili ya kukiendesha vizuri na kukisimamia vizuri na wao wenyewe kuweza kusikilizana vizuri.
Tangu TASAF ilivyoanza mpaka sasa, na wewe ndio mratibu ambaye unasimamia hapa TASAF, unaona kuna mabadiliko yoyote kati yao?
Mabadiliko makubwa mno. Kwa mfano hata nikiangalia walengwa wetu unaowaona hapa, kabla ya mpango wasingeweza kusimama kwenye maonesho wakaweza kuonyesha bidhaa. Mfano ni kwamba idara ya maendeleo ya jamii tunakuwa tunaunda vikundi vingi huko kwenye kata, lakini walengwa unaowaona hapa hakuna hata mmoja aliyekuwa kwenye kikundi chochote kile cha maendeleo kabla ya kuwa kwenye TASAF. Lakini baada ya kuwa kwenye TASAF, walengwa hao wamejiunga katika vikundi vya kuweka na kuwekeza wakiwa wenyewe tu katika vikundi vya TASAF peke yao, lakini pia wamejiunga hata kwenye vikundi vingine nje ya vile vikundi vya TASAF. Kwa hiyo walengwa hawa sasa hivi wanakaribia sasa kwenda kukopeshwa na manispaa ya Morogoro kupitia ule mkopo wa 10% kama vikundi vingine vyote vinavyokopeshwa na kurejeshwa vizuri.
Asante sana mratibu.
Asante.
Nashukuru kwa maelezo mazuri.
Asante sana.